Ya kimataifa ya kirafiki na tunacheza dhidi ya majirani zetu. Kama wachezaji mnatazama vipi michezo hiyo na mmejipanga vipi?
Kwanza tunamshukuru Mungu, wachezaji wote tupo katika hali nzuri na michezo kama hii tunaichukulia kama ni preparation na national team na wachezaji wanajiandaa vizuri. Ukiangalia tunacheza na timu ambazo ni jirani, kwa hiyo itakuwa kuna upinzani, kwa hiyo itakuwa kuna mechi nzuri zaidi.
Ya mnakwenda kucheza mechi ya kirafiki.
Ni mechi ambayo ni ya preparation. Ukiangalia ziko mbili, tunacheza na Uganda pamoja na Rwanda. Kwa hiyo mwalimu ndio muda wa kuangalia kikosi chake kipo katika hali gani, kujiandaa na michezo ya mbeleni zaidi.
Vipi mechi ya fainali kesho, wadogo zenu kesho wanacheza, mnawaambia nini hasa kwenda kucheza mechi dhidi ya Senegal na wajipange vipi?
Kwanza tunawapongeza kwa hatua waliofika, ni jambo la kihistoria na kesho wanaenda kukamilisha historia. Ni moja ya jambo kubwa zaidi kwa nchi yetu ya Tanzania haijawahi kutokea, hususa kwa timu za vijana kufika hatua kama hiyo. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri kwenda kutengeneza historia yao, na watakiangalia wakiwa kuna kiwango bora zaidi watakichukua, ni fursa kwa wao kwenda kucheza mpira wa kulipwa mbali zaidi.
Kama sana kwema.
Kwema, mambo yanakwenda?
Mungu anasaidia tu yenyewe.
Salama. Tumewashuhudia hapa mkifanya mazoezi kabla ya safari kuelekea nchini Morocco. Tuambie, yani kama wachezaji mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnakwenda kucheza hiyo michezo ya kirafiki Uganda na Rwanda?
Kwanza tumepanga vizuri. Nadhani tumeingia wachezaji baadhi hapa, wengine tutakutana huko kwa Morocco. Kwa upande wa wachezaji sisi tupo vizuri, tumejipanga vizuri. Nadhani tukutana pia na mwalimu, tumeweza mwalimu Ahmadi hapa, lakini mazoezi yanakwenda vizuri kwa 100%. Kwa hiyo bakia ni maandalizi tu wa Morocco kwa siku mbili tatu, tuweze kucheza mechi yetu ya kwanza na Uganda.
Nafikiri yana umuhimu michezo hii ina umuhimu gani kwenu?
Nadhani hii ni kalenda ya FIFA na sasa ni kipindi cha mapumziko katika ligi yetu. Nadhani kuweza kujiandaa kuelekea pia mwalimu kuangalia timu yake kuelekea katika AFCON inayokuja, ikiwa sisi ni wenyeji. Nadhani mwalimu ataona timu yake vizuri na kuweza kupanga majeshi yake kuelekea katika AFCON.
Bila shaka ameisha maswali kuhusu Taifa Stars. Mimi swali langu kesho, vijana wanacheza wadogo zenu, mechi ya fainali muhimu AFCON chini ya umri wa miaka 17. Mnawaambia nini?
Nadhani tunaombea Mungu, hakuna cha kuwaambia chochote zaidi ya kuombea Mwenyezi Mungu waweze kutoa hilo kombe la AFCON. Hicho ndio kikubwa kwetu na tuna support kwa 100%. Ikiwa labda tutaweza kuona tutaweza kufika katika sehemu ya tukio, lakini maombi yetu yanafika wakati wote na muda wote.
Kwa namna gani mnajivunia sasa baada ya kuona kwa mara ya kwanza wanafika fainali under 17? Nyie kama wachezaji senior?
Ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa na kila timu ni malengo yao. Sisi kama wenyewe pia senior tunahitaji kufika hata finali katika hayo mashindano hayo, lakini hatujafanikiwa kufika dogo zetu, basi kwamba hongera kwao na dua zetu nafika sehemu yote pale tulipo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.